Kifo hiki cha Mheshimiwa William Ole Nasha kimewashtua viongozi mbalimbali ambao wameguswa na kifo chake. Wabunge pia wameguswa na taarifa za kifo cha William Ole Nasha ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo, ambaye amefariki jijini Dodoma. Kutoka Ikulu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumetazama taarifa ambayo ameeleza kusikitishwa na kutoa taarifa juu ya kifo cha naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Mheshimiwa William Tate Ole Nasha ambaye amefariki dunia jijini Dodoma. Rais Samia aliweza kutwiti kwenye ukurasa wake wa Twitter na kueleza kusikitishwa na taarifa za kifo hicho. Lakini huko Ikulu, kupitia taarifa iliyotolewa Septemba 28, 2021 Ikulu jijini Dodoma, Ikulu Dodoma, ambapo taarifa hii imeeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Mheshimiwa William Tate Ole Nasha aliyefariki dunia tarehe 27 Septemba 2021 jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais Samia amemwelezea marehemu Ole Nasha kuwa alikuwa mchapakazi na hodari katika sekta aliyokuwa na mtumishi mwaminifu kwa serikali na pia ametoa mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa. Mheshimiwa Rais Samia ametoa pole kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, wabunge, familia ya marehemu na wananchi wa Ngorongoro. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Imetolewa na ofisi ya Rais Ikulu, kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, ikiwa ni sehemu ya salamu za rambirambi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan juu ya kifo cha naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Tate Ole Nasha. Nasi tuseme kuwa Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Hii ni Uhondo TV. Naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa zaidi. Taarifa zaidi pia kuhusiana na msiba huu zitaendelea kukujia kupitia hapa hapa Uhondo TV.